20. Exodus chapter 14 verse number 20. Hapo ndipo tutaanza kusoma asubuhi ya leo, na ninatumaini ya kwamba utabarikiwa na siku yako itakuwa ya baraka sana katika jina la Yesu. Na ni vizuri kuunderstand ya kwamba you need spiritual power in your lives. Without spiritual power, kuna mambo hayataenda vizuri, kuna mambo yatakuharibikia, kuna mambo hayataenda sawasawa. Nataka tuangalie Exodus chapter 14 verse number 20. Exodus 14 verse number 20, tutasoma pale mpaka mstari wa 24. Maandiko yanasema kwamba ikawa katika majeshi ya Wamisri na Israeli usiku kucha wingu likazileta giza upande mmoja na nuru kwa upande mwingine. Kwa hiyo hakuna aliyekaribia mwenzake usiku kucha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God bless the word. Maandiko inaongea habari ya wana wa Israeli, na neno la Mungu linasema kwamba usiku kucha wingu likashuka, wingu likashuka upande mmoja, wingu ya giza, na upande mmoja kukashuka wingu la mwangaza. Ningetaka kuelewa kwamba uunderstand kitu ya kwamba kuna kitu inaitwanga system. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwanadamu ako na system, spiritual system. Lazima uelewe kama system yako ya kiroho inafanya kazi vizuri, na ni jinsi gani mtu anaweza kujua system yake ya kiroho inafanya kazi vizuri. Bwana apewe sifa. Number one, kile kinaweza kufanya system yako ya kiroho ujue inafanya kazi ni vizuri ni wakati unatafuta Mungu na unasikia kwamba unataka kuomba kila wakati. Ukiona unashindwa na kuomba, unashindwa na kusoma neno la Mungu, unashindwa hata na kufunga siku moja, unashindwa hata maombi ya one hour inakulemea, hata that means huwezi ukaenda. Ujue system yako ya spiritual iko na shida. Maana Biblia inasema kwamba kukawa na giza upande wa wana wa Misri na upande wa Waisraeli kukawa na mwangaza. Kwa hivyo kama system yako iko sawa, lazima kuna vile moyo wako utaisikiza. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kuna vile moyo wako itaisikiza. System yako ikiwa ina work, spiritual system ikiwa ina work, hata ukienda kupita mahali pabaya utasikia kwamba dhamiri yako inakataa. Lakini ukifika mahali usikia kwamba dhamiri imekufa, siku hizi hata ukifanya kitu kibaya haujali, hata ukidanganyana hausikii guilty, hata ukikosa kuenda church hausikii kama unasumbuka. Unajua kuna watu wasumbuki, hata na pledges, akipledge kanisani asumbuki. Hiyo ni kusema kwamba system yako ya kiroho imekufa. Maana kama system ya kiroho ndio inakufanya ukue hai. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba upande wa Waisraeli kukawa na mwangaza, na wingu lile liliposhuka, Biblia inasema kwamba between Waisraeli na wana wa Misri kukawa ya kwamba hakuna mmoja angeweza kukaribia mwingine. Hii ni kusema kwamba wakati kuna mwangaza wa kiroho ndani yako, giza haliwezi likapata nafasi katika maishani mwako. Bwana apewe sifa. Na ukiona shetani ana access katika maishani mwako, ukiona kwamba kuna mambo unapigana nayo sana, ni kusema kwamba system yako ya kiroho bado iko chini. Kama vile mna understand ya kwamba Kenya Power, stima ambayo tunatumia ikizimwa kutakuwa na giza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata ulimwengu wa kiroho kuna system ambaye ikizimika ndani yako, lazima kutakuwa na mambo ambaye haitaenda vizuri. Shetani atapata uwezo wa kuweza kuaccess. Shetani atapata nguvu. Na ndio shetani asikupate nguvu, lazima system yako ya kiroho uhakikishe ikiwa sawa. Na system ndio ikuwe sawa, lazima tukue karibu na Mungu. Bwana apewe sifa. 21, Biblia inasema kwamba ndipo Moses akanyosha mkono wake juu ya bahari, naye bahari, okay, nirudie. Ndipo Moses akanyosha mkono wake juu ya bahari, naye Bwana akasukuma maji bahari nyuma kwa upepo mkali wa mashariki usiku ule wote, na kufanya mji kavu, maji yakagawanyika. Bwana apewe sifa. Hapa tunaona ya kwamba wakati Moses, kwa sababu Moses alikuwa amepatiwa na Mungu mamlaka ya kuongoza Waisraeli. Biblia inasema kwamba Wakati ule ambapo wingu la Bwana lilishuka, aliweza kunyosha mkono wake ama ile fimbo. Wakati alinyosha ile fimbo, maji yakagawanyika. Bwana apewe sifa. Maji yakiwa kwa maisha yako, maji ni vitu ambazo unaona zinakuyumbisha, zinakupeleka huku, zinakupeleka huku, unasikia una nguvu, unasikia kukuja kanisani. Mtu mwingine anasema ati neema imeisha. Nimekuja kugundua kwamba hakuna kitu kama neema kuisha, ni uongo wa shetani. There is not something like grace. Biblia inasema kwamba we operate in the new system, new grace. Kwa hivyo mtu kusema kwamba neema imeisha ni uongo wa shetani. Shetani akijua kwamba katika hii madhabahu ndio mahali utasaidikia, anaweza kuleta kitu ndani yako ukafikiria kwamba ni Mungu ndiye ameongea, lakini si Mungu. Kwa hivyo ni kusema kwamba lazima kila mmoja aangalie system yake ya kiroho inafanya kazi, kwa sababu hakuna vile Mungu anaweza kuleta hapa leo ufanye kazi wiki moja, kesho akwambia kwamba ati neema imeisha. God is not God of confusion. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema kwamba Musa akanyosha fimbo juu ya bahari, nayo maji yakitawanyika. Tu kama system yetu ya kiroho inafanya kazi vizuri, kuna mambo tutaondoa, kuna vitu tutaondoa, kuna vitu hazitatusumbua. Na ukiona kuna mambo bado unang'ang'ana nayo, ni kusema ya kwamba your system ya kiroho iko chini. Bwana apewe sifa. Wakati system iko chini, wakati wa corona mlikuwa mnasikia kwamba wanasema ya kwamba sijui walikuwa wanasema nini iko chini. Ilikuwa inaitwa namna gani? Yeah? Immune. Bwana apewe sifa. Ati iko chini. Kuna vitu ilikuwa inatakikana ukule ama ufanyiwe mambo fulani. Na kuna watu waligonjeka corona. Mimi ninaamini kuna watu waligonjeka corona na hawakukufa. Hata mimi naona kama niligonjeka corona na si kwenda hospitali. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Maana hata hiyo kudungwa mimi si kudungwa, nilikataa. Mimi nilikuwa nakutana na watu wananiambia, nikamwambia, oh, hiyo ndio mimi si mgonjwa. Hey, mnidunga namna gani? Bwana apewe sifa. Na unaweza kuona kwamba wale walidungwa baadaye walianza kukuwa affected. Kuna mtu mmoja niligundua kwamba alidungwa, baadaye alianza kukuwa affected. Akaniambia na hii kitu nilidungwa inanipeleka vibaya. Hainipeleki vizuri. Na yeye unajua alikuwa amelazimishwa kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa kampuni ya Muhindi, kampuni ya mzungu. So alikuwa wanataka waende Mombasa. Ikawa lazima wadungwe ndio waende. Bwana apewe sifa. But mimi nilikataa. Praise the Lord. Mimi hata hiyo barakoa sikukaa nayo kwa sababu nilijua system yangu iko sawa. Bwana apewe sifa. Wakati system iko sawa, hata weather ikibadilika vile imebadilika namna hivi, hakuna kitu utasikia. Lakini kuna watu saa hizi vile weather imebadilika namna hivi, vifua zao zimeanza kufungana. Uongo ama kweli? Saa hizi kuna watu waweze kupumua. Kuna mtu saa hizi ataenda aongezwe, apelekwe aongezwe oxygen kwa sababu hewa imechange. Lakini mtu system yake iko sawa, hata hewa ikichange, ninasema kwamba hauwezi ukasikia chochote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo system yako ya kiroho ikiwa sawa, mambo hata yakikuja mazito, hautainama moyo katika jina la Yesu. Kuna watu wanainamishwa na moyo kwa sababu system yao ya kiroho haifanyi kazi vizuri. Bwana apewe sifa. Wacha niwaambie, watu wanapitia mambo mazito na ni vile watu waongeaji. Watu wanapitia mambo mazito. Wengine wanapitia mambo makubwa ambayo hata wewe mwenyewe hujawahi kupitia. Lakini ni vile watu waongei. Lakini system yako ikiwa sawa, you are strong. Bwana apewe sifa. Bali kuna mtu kakitu kadogo namna hivi tu kakikuja, system yake inaenda chini, anazima, anashindwa kuomba, anashindwa kuja kanisani, anashindwa kutumikia Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna watu wakikwazwa tu kidogo kwa sababu ya low system anazimika. Hata mwingine kwa sababu tu alikuwa anaongeza hapa na akanyang'anya microphone na mwingine. Maana system yake iko very strong. Hatia inamfanya anakuwa na shida, anasema hata hii kanisa ninaweza toka, hata hii kanisa naonanga watu hawana upendo. Sasa mtu mmoja ndiye anakutishia. Bwana apewe sifa. Na unajua shetani anatumianga watu. Shetani hakujangi na mabawa. Shetani hakujangi na pembe. Shetani anaweza ingia kwa mtu. Bwana apewe sifa. Maana leo nitawaonyesha kwamba watu kuna wakati huwa tunaomba tunasema kwamba roho ya delay imekataa, nimekataa delay. Unajua Mungu anaweza ruhusu delay kwa maisha yako kwa sababu hauja grow, haujafika pale Mungu anataka. Lazima aachilie delay. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo system inatusaidia kuachieve mambo ya kawaida na mambo ya kiroho. Bwana apewe sifa. Wakati uko sawa kiroho, hata kuomba hautazimia. Wakati uko sawa kiroho, hata ukiingia hapo ukute watu ni watatu, hautaanza kuangalia na leo kutakuja watu. Bwana apewe sifa. Wakati system yako ya kiroho iko sawa, ukija hapa hata ukiwa peke yako, utaanza kuenda si. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini system ikiwa chini, ndio unaona mtu anaanza kuangalia na fulani hajafika.
Nadhani hajafika. Bwana apewe sifa. Lazima tuenuke kiroho, ndio nguvu za giza isitufikie. Lazima tuenuke kiroho ndio tuweze kupigana na adui, maana adui yetu ni mmoja, yule ambaye anatuzuia tusiende pale Mungu anataka tuende. Kuna adui ambaye anakuzuia system yako ikiwa chini. Bwana apewe sifa. System yako ikiwa chini, for example, unaweza kukua kuna kitu Mungu anataka uichukue, lakini kwa sababu system yako iko chini, hauwezi ukafikia hiyo kitu. Bwana apewe sifa. Hata hapa ninasikianga na Justus akisema kwamba ati sijui wifi imeenda chini, sijui inataka booster. Bwana apewe sifa. Sijui nataka tulipe ya 2000 ndio ifanye kazi vizuri. Kwa hivyo ni kusema kwamba wakati system yako iko chini, kuna mambo ya kiroho hauta achieve. Kuna vitu za ulimwengu hauta achieve. Na maisha ya mwanadamu huwa iko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo wakati unaona kwamba system yako imezima, Bwana apewe sifa. Na system, dalili nyingine ya kuonyesha kwamba system yako haifanyi kazi ni kulala kila wakati unaota ndoto mbaya mbaya. Bwana apewe sifa. Unalala unaota na unapigwa, unalala unaota na wafu, unalala unaota na majeneza, unalala unaota na nyoka kila siku. Yaani wewe hakuna ndoto utawahi kusema ni mzuri. Wewe kila siku nikuambia, jana nilala niliona ninakatwa na panga, jana niliona kama nimedungwa, jana niliona kama yaani vitu hizo, ukiona hiyo vitu ni ishara ya kusema kwamba system yako iko low. Bwana apewe sifa. Unajua kuna njia moja malaika anaweza communicate na wewe kama umelala vibaya. Bwana apewe sifa. Kuna njia malaika anaweza communicate nawe kama umelala vibaya, kwa sababu kuna vile ukilala vibaya roho yako haipati nafasi. Unajua roho inatakanga ikuwe na space. Kwa hivyo unaweza lala vibaya roho ipate ikose nafasi. Na njia ya malaika kucommunicate naye ni kukuja kukuonyesha kwamba umekufa. Sasa ukionyesha umekufa, unajua unaamka haraka. Hey, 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 hey. Na unakuta oh, kumbe si kwa nimekufa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiona umelala na uote umekufa, hiyo si kifo. Hiyo ni malaika anakuambia kwamba umelala vibaya. Bwana apewe sifa. Ukiona hauna nguo, praise the Lord. Si tunaongea habari system. Kwa hivyo lazima nikwambie maneno uelewe. Ukiona ya kwamba uko uchi, unajiona uko uchi, ni kusema kwamba katika ulimwengu wa kiroho you don't have cover, na wewe uko naked, na wewe umerudi nyuma. Bwana apewe sifa. So unahitaji nguo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo system ya kiroho ni ya muhimu sana kwa kila mmoja wetu, na lazima kila mtu aangalie kama hii breakthrough unasema hata umekosa, ni system inaweza kuwa imeenda chini ama namna gani. Nitakuja kukuonyesha mambo kadha ambayo inatakana mtu afanye ndio system iende juu. Praise the Lord. Kwa sababu hata mtu akiwa ameishiwa damu kwa mwili, si kuna vyakula anaambiwa kule, anaambiwa kule matunda kama melon, ingine ni gani?
Beetroot.
Petrol, ingine ni nyingi, kuna nyingi, spinach, Bwana pia sifa. Mbosho, wairimo, hata kama zingine wairimo ukikula wengine inawaharibikia. Praise the Lord. Lakini unaambiwa ukule wairimo na zingine. Bwana pia sifa. Ndio system ya damu ikiwa wapi? Juu. Kwa hiyo hata ulimwengu wa kiroho kuna vitu inatakana ukule. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kuna watu pia system yao ya kimwili, hata akikula tu kitu kidogo ambayo si mbaya, kwa sababu system yake kuna vile imetengenezwa. Unasikia tumbo inafura, unasikia anakaa hana amani, unasikia anataka akae mahali akae peke yake, kwa sababu ya si maneno mambo ninaweza ongelea. Bwana apewe sifa. Lakini mtu aliyejazwa na nguvu za Bwana, hata kama mambo yanakuja mazito, hawezi inama moyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema wakati wa Israeli walifika katika bahari, wakaona maji, Mungu alikuwa ameleta wingu juu yao ya kufanya kwamba yale maji yasiwe na nguvu. Yaani hata yale mambo ambayo unapitia, system yako ikiwa juu, hautainama moyo. Praise the Lord. Wewe ni mtu ambaye unataka kusikia kwamba hata ukipatiwa habari mbaya asubuhi ya leo, unasimama unasema nimekataa hiyo ripoti katika jina la Yesu. I disconnect, I cancel in Jesus name. Lakini kuna mtu akipata habari mbaya anainama moyo. Bwana apewe sifa. Hata kuomba anashindwa. Hata masikio ya kusikia mchungaji sasa asikii tena. System imeenda chini. Bwana apewe sifa. Enzi zile sisi tuliokoka. And I don't know kama wengi wenu mmefanya hapo. Sisi tulikuwa tunalala mpaka na Biblia kwa kitanda. In the name ya kwamba tuliambiwa Biblia ukiwa naye hapo. Unajua hatukukuwa tumejua kwamba Biblia ukiweka hapo ati haitakusaidia. Biblia itakusaidia ukisoma ile neno na ulifanyishe kazi na uliamini. Sasa sisi tuliamini kwamba ukiweka hapo Mapepo itakuja kukutembelea. Lakini bado tulikuwa tunaota ndoto mbaya. Bwana apewe sifa. Bado tulikuwa tunagonjeka na tumeelekeza Biblia chini ya kichwa. Kwa hivyo Biblia kutembea nayo hivi na uiamini na uisome haiwezi kukusaidia. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Kwa hivyo system yako inatakikana ikuwe juu. Maandiko yanasema kwamba akatawanyisha maji. System ya Musa ilikuwa juu. Verse number 22 inasema kwamba nao Waisraeli wakapita baharini mahali pakavu, maji yakiwa ukuta upande wa kuume na upande wa kushoto. Ati maji yakatawanyika. Kuna mambo yataondoka katikati yetu kama system ya kiroho iko juu. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengine hatahitaji uwekelewe mikono. Kuna mambo mengine hatahitaji upakwe mafuta. Ni wewe uinuke na useme kwamba enough is enough. Nimekataa hii hali, nimekataa watoto wangu hawatapitia hii hali, nimekataa sitaendelea kukaa katika hii maisha ya kung'ang'ana katika jina la Yesu. Nimekataa hukumu haitaendelea kuwa sehemu yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mtu system ikiwa chini, hata kuongea maneno haya, hata kuomba. Ndio maana unaambia watu inua mikono juu. Hallelujah, let us worship God. Bwana apewe sifa. Na system yako ikiwa juu, even hii keyboard isipochezwa, you are still strong. Lakini kuna watu system inapandishwanga na keyboard. Bwana apewe sifa. I pray that you be strong in spiritual. Utakuwa una nguvu katika roho yako. Unaweza kusimama, unaweza kustahimili mambo magumu. Maana maandiko yanasema kwamba upande wao maji yakawa ukuta. Hizo problem ambazo unaona Mungu anaweza kuziondoa, asiweke upande katika jina la Yesu. Kukosa pesa Mungu anaweza kuondoa, aweke upande na wewe usonge mbele katika jina la Yesu. Praise the Lord. Unajua wakati shetani anajua kwamba system yako ya kiroho iko chini, ndiye anakuletea mambo mengi. Ndio anakuruhusia magonjwa, ndio anakuruhusia nini, ndio watu wanakuonekea, ndio mwingine anakuongelesha vibaya, ndio mwingine anakuambia una akili, kwa sababu anajua system yako iko chini. Na unaona mtu amefika mahali anasema kwamba hata ninaona hakuna haja ya kuishi, afadhali nitoke kwa hii dunia nikufe, maana system yako iko low. Hautakufa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na hautajiua katika jina la, na hautakunywa dawa katika jina la, na hautauawa na stress in Jesus name. Praise the Lord. Hakuna mtu atauawa na stress ama kujinyonga ama kukunywa dawa kwa hii madhabahu. Tumekataa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Ati tunakuja kukusika, tunaogopa hata kukutolea ushuhuda. Sasa kama umejinyonga nitakutolea ushuhuda gani? Wewe ni mtu nitakuja kutolea ushuhuda. Hata kwingine unaona mtu akijinyonga huwa anazikwa usiku. Wewe ni wa giza. Bwana apewe sifa. Na kule kwingine Western nasikia wanazikanga mtu kama lakini si kwetu. Kule kwetu. Najua Western ni kubwa. Maana naona kuna mtu hapa ametega masikio anataka kusikia vizuri. Praise the Lord. Ukijinyonga na nini na ujidunge kisu, vitu kama hizo, wewe unazikwa vibaya sana. Alafu unazikwa kule nyuma kwa mandisi, usionekane, you don't have value kwa familia. Na wengine hata unaweza kusikwa kama umekaa. Maana wewe ni mtu ambaye umekufa kifo mbaya. Bwana asifiwe sifa. Kwa hivyo ninaomba maneno kama haya haitatokelezea kwa maisha yetu in Jesus mighty name. Bwana apewe sifa. Wewe hautauawa na pressure katika jina la Yesu. Hallelujah. Wewe ulcers hazitakuua katika jina la Yesu. Na kama ulcers iko ndani yako, ninatangaza asubuhi ya leo iondoke katika jina la Yesu. Praise the Lord. Kama pressure ilikuwa imeenda juu kwa sababu bili zako hazijaingiana, ninatangaza pressure ishe in Jesus name. You can overcome this by our spiritual power. Bwana apewe sifa. Ukiwa na nguvu za kiroho uko sawa. Hallelujah. Unatembea vizuri, unainama. Let me tell you, stress ni mbaya, na stress inaletwa na kukosa kukua na spiritual power. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Jana kuna mdada nimekutana naye mahali jioni, na ni mama na ni mshirika wa mahali fulani, sitaki kutaja. Akaniambia kitu kimoja kile kimenisangaisha, na hiyo kitu nimewahi kuambiwa na mshirika wetu mmoja hapo. Akaniambia zile nguo nilikuwa ninavaa kitambo zilikuwa zinanivaa, na nikasikiza ile language. Akaniambia saa hii isipokuwa watu wengine ni wivu wako nao hawezi kukuambia, na kuambia umerudi kama katoto kadogo. Nikamuuliza, do you mean sasa saa hizi ni tofauti na kitambo? Bwana apewe sifa. Akaniambia ni vile watu watakao kukuambia, lakini this is the truth. We have seen God. Mungu, tumeona Mungu. Nikasema na sasa na mfuko itakuwa mzuri, na mfuko ilikuwa mzuri, itakuwaje? Bwana apewe sifa. Hallelujah.
Yaani hata kama ile wakati, unajua wakati umekosa amani, hata ukijikaza, tunaonanga, tunajua. Bwana apewe sifa. Wakati hata una amani unajaribu kuinua mikono juu, haleluya. Baba niko hapo, naona tu mtu machozi inatoka, lakini ulimwengu wa kiroho hakuna amani inapenya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo system tumepitia, wewe si wa kwanza, tumekuwa hapa na stress. Bwana apewe sifa. Unatembea lakini wewe hauko hapa. Uko kanisani lakini wewe uko hapa. Unakula lakini chakula huwezi ukanona. Haiwezi kukusaidia. Saa hizi sijapikiwa na nikipikiwa watasemaje? Bwana apewe sifa. Wakati nitapikiwa vizuri nikule nikunywe, watasema hey, hata watafikiria nimeanza kusuguliwa uso. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati spiritual yako iko down, kuna mambo itaharibika. Ngozi yako ya mwili itaharibika, wewe mwenyewe utataa katika jina la Yesu. Basi hakuna kujihurumia, kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu mambo yote itakuwa sawa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Na nikaona hata wale mafundi walikuwa wananishonea nguo hiyo wakati walikuwa wananionea. Unajua shetani anaweza tumia hata mtu. Just imagine ninaenda nalipa fundi nguo pesa mingi na ananishonea nguo inanivaa kama gunia. Na ananiambia hii ndio sawa na wewe na mchungaji. Na mimi naitikia. Yaani shetani ni mjinga sana. It's a stupid, foolish. Na wengine kwa sababu sijui ni kama watu wengine wanatumiwa na shetani. Unaona ukitokea sana wanakuambia uko smart. Na uko smart. Kumbe ni foolish ya the devil. Bwana apewe sifa. So mimi nikaona kwamba hii ya kunivaa ndio system mzuri. Lakini hata kuna wakati nilikuwa nashangaa mimi mwenyewe ninaona kweli hii nguo inakaa kama nimeomba. Si yangu. Na nimeshonesha mimi mwenyewe. Ukiangalia nguo huku mabega imeinama. Huku mfuko imeinama. Na ni kwa sababu shetani ameenda akaingia mpaka kwa fundi. Na mimi juu mimi niko na shida, ninakubaliana na nimekataa hiyo katika Yesu. Nimekataa system yangu kwenda chini in Jesus name. Hata kwa hii madhabahu hata mambo ikikuwa mazito, nimekataa system yangu kuinama katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Unajua wakati system iko low, hata kuvaa kwako tutajua system yako iko low. Kwa sababu kuna vile tu mtu anajiachilia. Bwana apewe sifa. Unajua mwanamke mwenye anaambiwa stupid, you are useless, kuna vile anavaa. Hata ukimwangalia unaona tu huyu ameitwa stupid. Unamwona tu vile anaenda. Nguo zimemvaa na nguo zingine, waacha system ikue vizuri. Utaona hata kuvaa ina change katika Yesu. Ninakuombea mambo yako yabadilike katika jina la Yesu. Praise the Lord. Because vile unavaa hata the devil anasema huyu ni wangu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Imagine shetani anaingia mpaka kwa fundi. Na fundi namlipa pesa mingi. Na ananishonea kinguo. Ukiangalia trouser, mpaka hiyo trouser ukiangalia msipi, inabidi nitoboe nini? Shimo. Yaani siwezi kuvaa bila msipi. Nina kazi. Na trouser ni mimi nimelipa pesa. Mpaka nikaona hii namna gani. Okay, watu wengine walikuwa wanajaribu kuambia, wananiambia ninaona hawa watu hawaelewi mimi ni mchungaji. Bwana apewe sifa. Hawaelewi. Nikafikiria nilikuwa mchungaji ni kuvaa bagi. Yaani nguo inakaa kama gunia. Bwana apewe sifa. Hapana, ilikuwa ni uongo wa shetani. Na leo kuna watu shetani amewatanganya namna hivyo. Yeah, mtu unaona mtu amejiachilia, si nyinyi mko smart. Mtu amejiachilia hata kichwa, hata nini, kila mahali umejiachilia. Ninatangaza katika jina la Yesu, wewe ni mwana wa ufalme, usijiachilie hivyo in Jesus name. Bwana akusaidie. So that hata ukitembea watu wakaone wokovu wako katika jina la Yesu. Kuna mtu anashindwa kukufuata kwa sababu ya vile unavaa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia dada yetu pale. Ukiangalia yeye unaona ni kama 20 years. Praise the Lord. Yeah, unajua unaweza kuvaa system yako tujue iko low. Bwana apewe sifa. Vaa vizuri. Watu wengine wanangoja wakati nitakuwa na pesa nitavaa vizuri. Hata hii kidogo uko nayo, vaa vizuri. Praise the Lord. Piga nguo pasi. Wacha kuonyesha shetani ya kwamba ni kama kuna nguvu kwako. Umekuja umeinama. Hata wewe unatuongoza praise team. Wewe ni kiongozi wa simu. Vile umevaa nguo ni kama gunia. Na unajua hata mavazi yako inatuhubiria. Mavazi yako inaweza kufanya system yetu ienuke in Jesus name. Na sijasema watu wavae nguo fupi. Praise the Lord. Lakini vaa vizuri. Bwana pia sifa. Usivae nguo ni kama upepo ikikuja, hata wewe mwenyewe na upepo hatukuelewi. Mbele na nyuma hatujui. Bwana pia sifa. Haleluya. Hata tunajaribu kutafuta. Na ni Dorcas ako hapo ama ni nani? Maana huonekani kwa sababu umepotea. Praise the Lord. Bwana pia sifa. So shetani anajuanga system yako ikiwa low na anaweza tumia hata watu. Bwana apewe sifa. You know when people, kuna watu ukiwa katika mahali fulani umekwama, wanakupatia comfort pale. Wanakuambia wewe Usijali, hapo hapo mahali hata wewe shukuru Mungu. Lakini wewe mwenyewe ukiona kwamba kabisa hapa mahali niko si mahali pangu, nafaa kutoka hapa katika jina la Yesu. Lakini kuna mtu anakuambia kwamba my brother, lazima ujikaze, lazima utoke katika hii hali. Praise the Lord. Lakini kuna mtu yeye ukienuka anasikia vibaya. Praise the Lord. Kwa hivyo system yetu ya kiroho lazima ikue juu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Katika ulimwengu wa kiroho hatuhitaji kukula ugali ndio tukue na nguvu. Kuna vitu tunahitajika kufanya ndio system yetu ya kiroho ikue strong. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hata kuna wakati nimeenda nikajiangalia kwa kioo. Hiyo wakati nilienda nikajiangalia kwa kioo. Mama huyo aliniambia jana, alikuwa ananilinganisha na baba yake. Baba yake ako 52. Alikuwa na watu, mimi niko 52. Nikaona vile shetani alikuwa amenichapa. Wewe angalia. Hata hiyo miaka sijafikisha. Na nimepewa mpaka 52. Na kwa sababu kitu imeongelewa na watu wawili watatu, ilikuwa ni ukweli. Sasa nilimuuliza na leo, akaniambia leo hata ninakuona naweza kukupatia kama 30 something. Yaani ile wakati nilikuwa shetani amenichapa, ameniunda, ndio ninajaribu kujikaza nje, lakini ndani hakuna nguvu. Bwana apewe sifa. Na unajua nguvu ikikosekana inakuja mpaka kwa kichwa, unakuta mizizi zingine zimepita, zimepita huko, unadhani ya kwamba ndio, kumbe ni kiroho iko na shida. Maana hata saa hizi nikiwa nimekasirika siwezi nikawahubiria vizuri, nikiwa moyo wangu umeumia. Bwana apewe sifa. Na ni vizuri ukuwe kiroho strong, so that hata moyo ikiumia, ukisimama kwa watu unatoa nguvu, hautoi ugonjwa. Maana ujue unaweza kusimama hapo kwa madhabahu ukapata magonjwa ndani yetu. Nawaombea Bwana akawainue. Ninaombea mkuwe strong katika ulimwengu wa kiroho. Ninaombea hata storm ikikuja mtashinda katika jina la Yesu. Na hakuna majaribu itawaangusha katika jina la Yesu. Praise the Lord. Maana kiroho uko sawa? Uko sawa. Wewe si mtu wa kuinamishwa na vitu mpaka ukipigiwa simu unatoa machozi, unalia. Hata Paul anasema tusilie kama watu wa dunia. Praise the Lord. Unajua, nilikuwa naangalia neno Yesu alisema kwamba kama baba yako amekufa, uache enda ukahubiri. Akasema wafu washikane. Wewe ukijaribu kufikiria hiyo neno kwa undani, wafu wanaweza shikana wenyewe namna gani? Kila alikuwa anamaanisha ni kwamba wacha kujishughulisha sana na mambo haitaleta faida kwako. Bwana apewe sifa. Kwanza nenda ukafanye kazi ile Mungu amekuitia. Kuna mhubiri wetu wa CFF mmoja sasa ni bishop. Baba yake alikufa na hiyo siku ndio alikuwa anaenda kusiji kufanya namna gani. Hapo cancel, mipango ziliendelea na mambo ikakaa ni kama ni kawaida na baba yake sasa akamwacha. Lakini kuna mtu utaona vile ameinama, hata unaona kweli mama fulani anapitia mambo mazito. Hata ukimwangalia ni kama ana kitu. Unajua kuna vile unaweza kuvaa hata kama hauna pesa, tukose kuelewa una pesa. Lakini kuna vile unavaa mpaka tunaona kweli na wewe mashida zimekumaliza. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Mtakuwa strong, mtajiinua, mtakaa juu, hautakani kuinama. Shinda majaribu katika jina la Yesu. Mstari wa 22 nasema kwamba nao Waisraeli wakapita mahali pakavu. Okay, 2023. 23 nasema kwamba Wamisri wakawafuatilia ndani ya bahari pamoja na farasi wao na farasi wote wa Farao, magari ya vita na wapanda farasi. 24. Walipokaribia panapo mapambazuko, Bwana aliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha. Ati Biblia inasema kwamba Mungu akaangalia jeshi la Wamisri na akalifadhaisha. Mambo yote ambayo inajaribu kuinamisha yatafadhaisha na ataondoka katika jina la Yesu. But wewe pia uko na kazi ya kufanya, uko na kazi ya kujiombea. Unatakana ukuwe strong, wacha kuinama, wacha kuishiwa nguvu, wacha kuchoka. Unachoka, unakasirika haraka haraka. Bwana apewe sifa. The way unakasirika haraka haraka mpaka unarushia kazi ya Mungu mikono, inaonyesha vile spirit system yako iko chini. Maana moto, stima ikiwa chini, unajua kuna vile stima huwa ikipotea ikirudi inaacha kuwaka dimu. Unakuta kwamba vitu zingine ukiasha haiwezi fanya kazi. Kwa hivyo wewe tunaona kwamba stima yako iko dimu, kiroho iko dimu. Bwana apewe sifa. Hauko sawa. Maana unakasirishwa na mtu unashindwa kuja kanisani. Unakasirishwa na mtu unashindwa kuomba. Unakasirishwa na mtu unashindwa hata kufanya kazi ya Bwana. Unakomea mpaka kazi ya Mungu kwa sababu umekosewa na mtu. Enuka katika jina la Yesu. Be strong. Bwana apewe sifa. When you are a leader, Be ready to face many challenges. Kiongozi ni kuface changamoto. Moses aliface mambo mengi. Bwana apewe sifa. Usifikirie umechaguliwa uende ukae hapo upige ugali ukule. Umechaguliwa kuleta suluhisho. Umechaguliwa kwamba kukiwa kumeumana ulete suluhisho. Maana watu wengine system zao za kiroho ziko chini. Wewe ndio unatakana uwaambie hapana, tutafanikiwa katika jina la Yesu. Stop speaking negative words. Mambo ambayo haina maana. Hii hatutaweza, hii naona kama hiyo mambo haiwezekani. Stop. When you are a leader, system yako ya kiroho lazima ikuwe juu katika jina la Yesu. And you know we have people ambao ni leader, lakini system yao haifanyi kazi. Hata mshirika wa kawaida anamshinda. Hata kuna kitu unafanya na mshirika wa kawaida anaangalia anaona kama mimi ndio ningekuwa hapa singefanya namna hivyo. Mwenuke katika jina la Yesu. Wewe si mtu wa kuinamishwa na mambo. Ati mtu alikuita asubuhi ya kwamba punda, mtu alikwambia kwamba kichwa chako haifanyange vizuri. Wewe hata ukifanya namna hivyo unasikia kichwa chako haifanyange vizuri. Sasa ni nini unakuja kwa kanisa na muti? Ni kwa nini unashindwa kuomba? Bwana apewe sifa. Hata nasema nilikuwa fasting, lakini kulingana vile nimenenewa, imefanya tu nishindwe hata kuomba, hata nimefungua, nimeamua hata nikule. Juu ya mtu. Mimi siwezi kuomba fasting yangu juu ya mtu. Taendelea. Bwana apewe sifa. Unajuaje kama hii fasting ningeimalizia kuna mambo ingetendeka? Unajuaje kama hii fasting ungeomba umalize siku 3, Mungu angekupeleka level nyingine? Unajuaje hii fasting kama ungeomba Mungu angefanya hata wale destiny helper wako wakufikia haraka? Lakini shetani anajua kwamba utapenya, anainamisha moyo wako. Praise the Lord. Hatutainamishwa moyo. Hatutainamishwa moyo na watu. Usikubali system yako ikose kufanya kazi kwa sababu ya binadamu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ati umekuja kanisani kwa sababu uliitisha mkutano na watu wajakuja. Wewe kwanza wewe ni mtu. Namba 2, ukipata mkwe wawili, Roho Mtakatifu ako pale, mko watatu. Tumia scripture katika Matthew 18:18. Mahali kwa wawili watatu, Mungu ako hapo. Hubiri, ombesha, endelea mbele, be strong. Bwana apewe sifa. Stop to complain. Complain kila wakati. Hii mambo imekuwa magumu. No, spiritual lazima ukue juu. Maana vile ulivyo na nguvu ya kiroho ndivyo mambo yatatendeka. Vile unavyoomba ndivyo vitu mkuta zinaondoka katika jina la Yesu. Vile uko strong. Unajua Musa alikuwa very strong kiwango ambacho anaamini ya kwamba hata maji nikiyagonga yatatawanyika katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Musa alikuwa strong kiwango ambacho anajua kwamba akienda kuitisha kware zitapatikana. Musa alikuwa strong mpaka anajua kwamba hata hii maji ikiwa nimekasirika nikigonga maji yatatoka. Praise the Lord. Lazima ukuwe strong, strong. In Jesus name. Ukiwa strong even katika ulimwengu wa kimwili utafanikiwa. Watu wengi wamelemewa, wameshindwa kupenya kwa sababu system yao ya kiroho imeenda chini. Biblia inasema kwamba Mungu akafadhaisha. Kwa nini Mungu alifadhaisha magari ya Waisraeli, ya Wamisri? Ni kwa sababu alitumia system ya Musa, because Musa was the strongest. Musa alikuwa na imara, alijua ninaweza tupa hii kijiti chini na ikigeuka ikiwa na nyoka, inageuka ikiwa nyoka, na ninaweza ichukua. Hayo mambo ambayo unaona yanakusumbua unaweza kuyaondoa wewe mwenyewe. Inatakana ulimwengu wa kiroho ufike mahali unakuwa na nguvu mpaka unachukua mkono wako unasema kwamba mashida zote zile zimenisumbua nimezichota, nimezimwaga katika jina la Yesu, nimeziondoa. Unaamini? Bwana apewe sifa. Kuna mambo nataka nikutajie. One of thing, system yako ikiwa chini, kuna vitu ambazo utakosa. One is wisdom. When the system ya kiroho iko chini, utakosa wisdom. Utakuta kwamba unaongea bila kujali. Umewahi kuona kuna watu wanaongea bila kujali? Hata akikwaza watu ana shughuli. Hata akiumiza moyo wa mtu hana shughuli. But one system yako iko kiroho iko sawa, huwa unakuta kwamba unafanya mambo vizuri. Jana tulienda mahali, sitaki kutaja, na tukawa tumechelewa hapo kwa sababu tulikuwa tunangojea key tufunguliwe. Na nikachukua simu nikapigia mtu mkubwa ambaye ana mamlaka kwangu. Na kuna kitu mimi nilishangaza sana. Alifuatilia kunipigia simu na akaniuliza, mmefunguliwa? Nikamwambia tumesaidika. Akaniambia I'm very sorry. Mpaka nikashindwa, mimi ni nani? Huyu mtu ni mkubwa kuliko mimi. Unajua mimi sistahili, hata yeye hastahili kuniambia sorry. Sasa ananiambia sorry ya nini? Ndio nikagundua kwamba mtu ambaye system yake ya kiroho iko juu, ako na wisdom ya hali ya juu. Unajua kwa nini unashindwa kukaa na watu?
Unajua kwa nini unazidi kukata watu wazi? Kwa sababu hauna wisdom. Unaongea fwa. Wewe ukisimama kwa madhabahu kama hii, hauna wisdom. System yako iko chini. Bwana Yesu apewe sifa. Hata maneno ile unaongea inatoka kwa kinywa chako inaweza kuonyesha wewe ni nani. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Nilikuwa ninaambia Justus Friday, nilikuwa ninaongojea Grace akuja aongoze ibada, lakini akachelewa. Bwana apewe sifa. Nilikuwa namwongojea kuja aongoze ibada. Maana sasa lazima to prove ya kwamba system yake ya kiroho inafanya kazi sawa sawa. Number 2, ile inaweza kufanya ujue kwamba system ya kiroho imeenda chini ni wakati unakosa love. Unakosa upendo. Unakosa upendo wa kanisa. Unakosa upendo wa kufanya kazi ya Mungu. Unakosa upendo wa kuimpress mtu mwingine. Ukiona wisdom, ukiona umeanza kukosa kupenda watu, unaanza kuchukia mchungaji wako, unaanza kusikia kwamba hutaki kukuja kwa kanisa, wewe ni kusema kwamba system imeenda chini. Hapo inaitwa love. Na hii unajua Yesu anasema kwamba tupendane. Kwa hivyo ukiona umeanza kushindwa kupenda watu, umeanza kushindwa kupenda watu wa kanisa lenu, ni kusema your system is low. Kwa hivyo the time unaanza kusikia kwamba umeanza kuhate mtu, ni kusema kwamba kuna kitu imeenda chini. Mtu anafanyanga namna gani? Anaenda kwa magoti mbio. Na kuna system inaendanga chini mpaka sasa inabidi sasa uende uwekelewe mikono. Unajua katika kuwekelewa mikono system yako itainuka. Ama mtaki kujua kitu kama hiyo. Bwana apewe sifa. Number 3, wakati unaona unakosa strength, unakosa nguvu ya kufanya kitu. Bwana apewe sifa. Unakosa nguvu ya maombi. Unakosa nguvu ya kuongoza. Wewe ni leader. Leader kila wakati lazima alete suluhisho. Ndio unaona hata president yetu aitwa Kasongo, hata aitwe nani. Mnaona kama anaogopa. Si bado anatokelezea. You are a leader. Show yourself. Wewe ni kiongozi. Bwana apewe sifa. Wanamuita majina mingi. Kasongo ingine ni gani? Sio majina mnajua. Hiyo ni kusema kwamba ukiwa leader hata watu wakikuongelea. Bwana apewe sifa. Unajua vile tunafanya kazi hapa, tunafanya kazi hapa na watu wengi. Kuna Justus, kuna ministers, kuna deaconess. Utaona kuna mtu mmoja ambaye system yake ya kiroho iko juu. Anataka kukaribia mchungaji, anataka kuuliza mchungaji maswali. Akianza kukaribia mchungaji, watu wanaanza kusema. For example, Dorcas, na tunaonanga haka kama ni kama kanakuanga na kimbelembele, ama ni kama kanakuanga Bwana apewe sifa. Ama Masi. Nitaweza tumia mfano wa mtu yote hapo. Akianza kunikaribia, so watu wataanza kuongea. Sasa wewe kwa sababu system yako iko chini unasikiza watu. Wewe unasikiza watu ama unasikiza Mungu aliyekuita? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo umekosa stress. Alafu unasikia mtu anasema kwamba hata nasikia sina nguvu tena ya kuendelea. I don't have power to continue. Wewe system yako imeenda chini. Number 4. Bwana apewe sifa. Ile inaweza kufanya ujue system yako iko chini. Number 4 ni kukosa imani. Maana Biblia inasema imani ni kipawa. Wakati unaona huwezi kuamini vitu, hata mchungaji akikuombea auamini, unasema si hata jana aliniombea, si hata last week alinitabiria, si hata mwaka huu aliniambia nitapata kilifanya sijapata. When you start lack of faith, inaonyesha kwamba your system iko low. Kwa hivyo ni wangapi kufika hapo ambaye hawana imani ya kwamba kuna mahali tunaenda? Bwana apewe sifa. Jana tulikuwa na Justus kwa mkutano mahali, na tukiwa tunatembea kwa barabara, nilikuwa tunaongea maneno, nasikia ananiambia kuna mahali tunaenda. Mpaka nikasikia nimsindikize kidogo. Wewe umeweka na pastor akisindikiza mshirika. Nikasikia nimsindikize kidogo. Na nilimsindikiza. Maana nasikia maneno ya nguvu. Mchungaji anataka kutiwa moyo, usikae na watu ambao wanakuambia ai, hata naona kuna mahali tunaenda, hata kanisa letu liko na shida. Hata unaona jana watu walikuja na walienda. Mtu kama hawa watu watoe. Bwana apewe sifa. Mimi nataka mtu ananiambia tunaenda, hata kama hakuna njia tunapasua. Sasa nilikuwa narusa point. Okay, sikuwa nasema amen. But yeye hakuwa anajua vile yeye maneno ilikuwa inanitia nguvu. Nasikia ananiambia, na kuna mahali tunaenda. Alafu hata ukiangalia smile peke yake inakuonyesha hii kitu iko sawa, tunaenda. Bwana apewe sifa. Na nikamsindikiza sana. Na hata mimi nikajiuliza, na ni nini nimeniingia? Nimetoa ndugu huko mpaka Githurai 45 namsindikiza. Kwani niko sawa? Upstairs. Nikagundua ni love. Na ile maneno na upendo. Unajua hiyo ni upendo kwa sababu I cannot take time, nilikuwa nimechoka. Nitoke huko kote nimsindikize mpaka Githurai. Kwani kichwa changu ni mbaya? Ni upendo na ile maneno ananiambia tuna mahali tunaenda. Na alirudia kitu mara ngapi? Mara mbili. Nikasikia tuendelee, tuendelee, tuende. Hata kuna mahali alifika akaniuliza, na unanisindikiza? Nikamwambia ninakusindikiza. Maana aliona kama si kawaida. Bwana apewe sifa.
Yes, na nikatoka hapo. Unajua hata kama tuko wawili nasikia kuna mahali tunaenda. In Jesus name. Bwana pia sifa. Maana mimi naongea na yeye nikashindwa na huyu ako namna gani leo. Nikiongea yeye ananiambia, na kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaenda. Alafu anaongea akiwa anasmile. Unajua kuna mtu anaweza kukwambia kuna mahali tunaenda lakini face inasema hakuna mahali tunaenda. Ni kuongea naongea. Faith. Lazima ukuwe na imani. Bwana apewe sifa. Number 5, imagination. Lazima uanze kujiimagination. Imagination ni kusema kwamba ninaona harusi. Ninaona mimi nikiendesha gari. Ninaona nikienda India. Ninaona nikienda Amerika. Hallelujah. Rama shaka rama. Yaani unajiimagination. Lakini si ati kukaa tu hapo. Bwana apewe sifa. Juzi Justus amekuwa hapo. So umesikia nikiongea na mtu wa India vizuri, kizungu nikichapa vizuri nikiteremsha. Na nikaletewa familia yake akaniambia, this is my mother, this is my father, greet him, this is my brother first born, this is the daughter of... Yeah, akaleta watu wote familia yote mzima. Hatuongei mambo ya kunywasi. Bwana pia sifa. Naongea kuhusu system ikiwa juu. Bwana pia sifa. And right now huyo jamaa ananifuatilia vibaya sana. Bwana pia sifa. Ananifuatilia vibaya sana. Praise the Lord. Na nilijikaza sana, nilijikaza nikamwambia Mungu nisaidie. Lazima niongee na huyu jamaa. Ajue mimi ndio niko. Bwana pia sifa. Praise the Lord. Kwa hivyo imagination, mimi huwa ninajimagine siku moja nikiwa nimekaa kwa ndege. Mimi ninajimagine siku moja nitaenda South Africa kukaa likizo ya mwezi mmoja. Ninapumzika huko nikikula tu. Bwana pia sifa. Hallelujah. Lazima ujimagine, imagination. Imagination ni vile kesho yako itakuwa. Lakini unaona kwamba umekufa roho. Mpaka sasa hauna system ya kujiimagination. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Ezra, lazima ujimagine ya kwamba utapata msichana mzuri na mtafanya harusi na mtapata watoto wangapi? Angalia hapa. Watoto wangapi? Wasichana watatu na wavulana wawili. Unajua kuna wakati mimi nilikuwa ninahubiria mahindi. Mimi nimewahi kuhubiri kwa nyumba na nikasema hivi. Na ni vizuri kusikizanga wahubiri. Nilikuwa nasema hivi, hizi vitu tu kwa hapa. In the name of Jesus, sifu, power. Rise up in Jesus name. Toka! Wewe pepo toka. Na hakuna kitu. Na nikikaa vizuri naona kama watu majirani wanaweza kusema kichwa changu kwa mbaya. Lakini leo sasa is not imagination. Leo is real. I believe even mtu akikuja hapa akiwa na cancer stage 4 itapona katika jina la Yesu. Si Yesu anaponya na itaondoka mara moja. Mtu akija hapa akiwa na uvimbe itatoka katika jina la Yesu. Na ninajimagine hata nikikaa naona tu hiyo uponyaji. Hata nikikaa naona tu hao ni watu. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Hali yako isifanye ukose kujiimagination vile Mungu anafanya kazi. Stop that in Jesus name. Ambia neighbor lazima uanze kufanya imagination leo katika jina la Yesu. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uanze kuona unaendesha gari yako. Hallelujah. Unaweka gia. Alarm. Ndio hiyo sasa inaenda. Praise the Lord. Unakanyaga mafuta. Hiyo sasa ni gari lazima mnapita. Na utapita in Jesus name. Utapita watu wengi katika jina la Yesu. Wale hata wameenda mbele kibiashara utawapita. Imagine ya kwamba kuna watu wameenda mbele, kuna watu ulisoma nao wako mbele, lakini hawana Mungu. But wewe kwa sababu uko na Mungu, utawapita mbali sana katika jina la Yesu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hata kama wako na makampuni makubwa wasikutishe. Kama hawana Mungu na wako na makampuni makubwa wasikutishe. Utawapita mbio in Jesus name. Praise the Lord. Anza kufanya imagination. Hallelujah. Jana kuna mtu akanipigia simu kwa hii kanisa, sitaki kumtaja, ni mmoja wa viongozi. Akaniambia alikuwa anaona akifanya deliverance. Nikasema yes, I like that. Akaniambia nilikuwa nafanya deliverance na wewe umesimama tu hapo. Alafu nikakuja ukanipongeza, nikamwambia continue in Jesus name. Kuna kazi Bwana amekuwekea mbele. Hapana mtu anakupigia simu na kuongeza mambo mabaya. Oh, hata hii kanisa naona itafungwa. Hata watu sikiza wasikii, hata watu rate. Hiyo si maneno mazuri ya kuongea. Bwana pia sifa. Praise the Lord. Imagination, mimi najimagine kuona kanisa kubwa, maelfu ya watu na mamilioni ya watu. Nimekuwa nikiomba Bwana nifungulie mlango India, fungua mlango Amerika. Sasa Pakistan niko na marafiki. India nimepata rafiki. Now I have someone ninaweza kuenda India, niseme kuna mahali mtu atanihost. Bwana apewe sifa. So ili uende mahali pengine, you need someone. Bwana apewe sifa. Na sasa nimepata mtu ambaye sasa huenda nitakuwa baba yake ya kiroho. Yes. Niko Kenya nitakuwa baba yake ya kiroho kwa sababu naona kuna kaidi anataka kutoka kwangu. Hata ananiambia si alisema kuna washirika lakini wanaombea kwa nyumba. Anataka nimsaidie. Nitamsaidia kiroho.
Bwana apewe sifa. Na ninajiimagine ya kwamba nikiwa nimefungua hata CFF zingine nje. In Jesus name. Ninajiimagine nikiwa na watoto wa kuadopt na wa kuzaa. Wale wako nje. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Ninaona nyumba yangu ikiwa vizuri. Hata ukiona nikisema mambo ya kupikiwa, ninajiimagine tu hiyo ni kupikiwa na pikiwa. Hiyo ni mkimo inatengenezwa hapo. Hiyo ni kachumbari. Bwana apewe sifa. Hiyo ni nyama choma inatengenezwa hapo. Hallelujah. Yaani najiimagine. Hiyo yaani breakfast ile mnakulanga mkate na chai, hiyo si breakfast. Breakfast ni kusema kwamba mayai iko hapo kidogo, sweet banana iko hapo kidogo, njugu karanga iko hapo kidogo, maana mlia na njugu. Bwana apewe sifa. Inawekwa hapo kando kidogo. Praise the Lord. Hizo vitu yaani najiimagine, naona hizo, ninaona hiyo meza. Praise the Lord. Kwa hivyo hata kama ninakula mrenda za Yesu, haiwezi ikazuia imagination kutendeka. Itatendeka katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo hali yako isizuie imagination za Mungu kwa maisha yako leo katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tukisema uponyaji, imagine ugonjwa tayari imetoka, umeshapona katika jina la Yesu. Lakini sisi tunasema unapona, unasema kwamba hata sielewi kesho itakuwa namna gani. Number 6. Nani nyingi. Understanding. Ukiona mtu ana understanding. Kuna watu ana understanding. Hata ukimwambia kitu understand. Hata ukimwambia, ukiona mtu anarudia rudia kitu, anarudia rudia kitu mara nyingi, kiroho ako chini. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mtu ako understanding, ukimwambia kitu mara moja, hali yake iko juu, anashika. Bwana apewe sifa. Tunaelewana vizuri. Na hiyo nimeona mko serious sana, maana understanding, watu wengi hawana understanding. Understanding ndio inafanya kwamba hata kanisa zinaanguka. Understanding ndio inafanya kwamba ukipatia mtu leadership anashindwa kuongoza, kwa sababu kuna watu wanaongoza ambaye understanding yao iko juu sana kukuliko. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Na watu wengine, unajua kuna watu, Mungu anaweza leta mtu hapa ambaye kwa ile mambo inatusumbua hapa kanisani, ako na njia ya kutengeneza. Bwana apewe sifa. Unajua mimi ninaweza kuwa nimeitwa katika area ya kuhubiri na kufanya deliverance ama kufanya huduma, lakini pengine administration pengine yangu mimi ni very poor. Lakini kuna mtu anaweza kuja hapa nimpatie kazi administration, aipange vizuri, apange kanisa, aniambie pastor, na hapa inatakana watu wakuwa wanakaa namna hivi. Praise the Lord. Abadilishe mambo, na tunahitaji mtu kama huyo kutoka next year. Bwana pesa. Someone ambaye anaweza kutupangia kanisa vizuri, maana story yake iko juu. Anaweza kutuambia kwamba na wamama wanaweza kukaa hivi, wazee wakaa hivi, vijana wakaa hivi, na wewe kiti yako ibadilishwe, hii itakaa hapa vizuri, na hapa tupake rangi hii. Bwana apewe sifa. We need someone, such a people like that. Tunahitaji ya watu. Musa alihitaji Miriam. Miriam hawezi kupiga kijiti kwa maji. But wakati wamevuka, nani aliimba? Miriam. Exodus chapter 15 verse 1. Miriam ndiye alipaza sauti akasema, ahimidiwe Bwana. Nafikiri hapo ndio mahali Angela alitoa wimbo. Uhimidiwe Bwana. Hiyo wimbo namna gani? Mnaijua? Pale Angela aliimba hiyo wimbo. Nafikiri alitoa hapo. Bwana pesa. Tunahitaji watu kama hao kanisani. People ambaye wako strong. Hallelujah. Lakini kuna watu ambaye understanding yao iko low. Praise the Lord. Number 5, number 7, how to get spiritual power from God. Number 7 ni through prayer. Mark chapter 9 verse number 29. It's not to only prayer, but fasting and prayer will make you to go high. Level yako itakuwa juu. Mark chapter 9 verse number 29. Ningetaka nisomewe. Mark chapter 9. How to get spiritual power from God. Number 7 ni through prayer and fasting. Mark 9:29. Unaweza Dorcas unaweza kutusomea. Na kama kuna Kikuyu iko pale pia tuchukuliwe Kikuyu tutasomewa, maana nataka kiingie vizuri, kieleweke. Leo tunagonga shetani katika jina la Yesu. Tunagonga pale. Bwana pesa. Lazima tuenuke. Tunataka kuraise vijana. Ninapenda Pastor T. Anasema tutaraise wa super. Haleluya. Tunataka tuinue watu wako na nguvu, si watu wa upepo ikikuja inapeleka. Bwana pesa. Umeokoka, umekaa mpaka ni kama umechanganyikiwa. Mpaka watu wanafikiria kwamba mtu akiokoka anachanganyikiwa. Nimekuja kuondoa kuchanganyikiwa katika jina la Yesu. You are a lady, you must be sober.
Sio unakaa umechanganyikiwa mpaka ukienda kanisani mpaka watu wanasema kai, kama mtu kwenda kanisani ni hivyo anavaa, ai afadhali nisiokoke. Wengine mmezuia watu wasiokoke. Maana hata vile unakaa, vile unavaa. Jana nilishika vijana nikaambia hata kuvaa kwenye. Si niliambia hata kuvaa Patrick. Maana huwezi kuvaa kinyasa na unakuja kwa madhabahu. Umevaa kinyasa unakuja nao kwa madhabahu. Hata watu wa dunia wanaona hai, hata kanisa na dunia ni sawa, is the same. Sema unajua kuna nguo za kulala na kuna nguo za kutembelea. Za kulala zinaitwa namna gani? Night dress. Mbona haikuitwa? Kwa nini imeitwa night dress? Kwa sababu ni nguo ya kulala. Kwa nini huyo mtu kwa nini aliita night dress? Mbona hakuita night day? Bwana apewe sifa. Because hiyo nguo hauwezi tembea nayo, maana hiyo nguo iko namna gani? Iko aje? Ni ya kulala alafu iko semi through. Na hiyo ni nguo unaweza kuvalia pastor. Hiyo ni nguo unaweza kuvalia watoto. Unavalianga nani? Mume wako peke yako. One, na hapo mmekuja sura. Soma Mark 9:29. Praise the Lord. Nitawaleta, nataka kuwaleta kwa wacha tusome neno niwalete pole pole. Mtakuja tu. Mtashika.
Mark 9:29.
Yes.
So he said to them, "This kind can come out by nothing but prayer and fasting."
Yes. Yesu akasema maneno kama haya hayatoki isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Ili upate nguvu ya kiroho lazima ukuwe unaomba. Kama wewe ni Mkristo na mwezi inaisha, hata hujai kuchukua siku moja ufunge. Wiki inaisha, you are a leader na hujai, uko na shida. You have a problem. Hatutaki kusikia unaenda kutolewa ati sijui madudu kwa tumbo yako. Unatolewa madudu kwa tumbo la magani. And you are a Christian. Bwana apewe sifa. Ati unaenda kuchongwa nyama zingine zimekaa nyingi kwa tumbo, zingine zinachongwa zitolewe. Ah, bwana. No. No, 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 no. Tualega. Hiyo nimekataa katika jina la Yesu. And especially kwa washirika wa Kiamumbi. Specifically kwa washirika wa Kiamumbi. Hiyo nimekataa. Kikuyu inasemaje?
Nake akĩmeera atĩrĩ,
Nakema akena terere. Bwana amenibariki na language zote. Tuendelee, endelea msomaji. Mtu wa kamera wewe usicheke sana.
Nake akĩmeera atĩrĩ, mũthemba ũcio ndũngĩrutĩka na ũndũ ũngĩ.
Muthemba ucio Ngoja pole pole, nilikufundisha namna ya kusoma Biblia. Wacha kwenda mbio. Muthemba ucio tokore tena eh? Ehe. Good. Ukisema muthemba ucio una pause. Nani amesema pause? Una pause. So that tuelewe hiyo point. Endelea.
Ndũngĩrutĩka na ũndũ ũngĩ tiga kũhoya Ngai o na kwĩima irio.
Na kuima ilio. Sikiza yeye anasema kuomba na kuima ilio. Kwa hivyo wewe umekula sana. Tafadhali kutoka leo ujinyime. In Jesus name. Bwana pesa hivyo. When you want to go another level, kama unataka kununua kiatu ya pesa mingi na wewe unakulanga lunch ya 1000, sacrifice lunch kadhaa ndio uweze kununua hiyo kiatu. Bwana pesa hivyo. Lazima ujinyime. Unajua wakati mtu wako ndani yako very strong, Yesu anasema kwamba muthemba ucio. Kwa hivyo kuna vitu lazima tu haziwezi toka tu namna hivi, hata kwa sababu tumekuja. Ukiona mtu ako hapa anawaka kiroho, huyo mtu ni kusema kwamba huyo mtu amejitengeneza vizuri, amejiprepare. Bwana pesa hiyo. Hata mimi na haya mahubiri ninahubiri hapa, nimejiandaa, nimekaa chini nikastudy, nikaangalia hiyo mambo, wisdom, love, strength, faith, imagination, understanding. Bwana pesa hiyo. Nikaangalia hizo vitu zote. Praise the Lord. Lakini sasa kuja hapa niseme tufungue, alafu nianze kusoma. Sasa kama sija study, kama sija take time yangu nimestudy vizuri, siwezi kuambia maneno nimwambia. Bwana pesa hiyo. So take your time. Make sure kwamba unaomba. Na yeye ni kusema kwamba mtu yote ambao ako above. Acha nisiingie hapo. Maana hiyo tutaongea nyuma ya curtain. Praise the Lord. Matthew 17:21. Yesu anarudia maneno kama hayo hayo hapo. Making you be strong.
Matthew 17:21. Dorcas, angalia yako. Maana kuna Biblia zinakuanga zimeng'olewa. 17:21. Ramakuzarabayanda. Rakazarabayanda. Makazakatalarabayanda. Leo tunajimagine, najimagine nikiwa bilionea, najimagine nikiwa nimepata pesa, najimagination. Makarabarabarabara. Yes. Na ile watu wanajimagination hapa kwa ndoto, wanaona wanashika pesa. Tunawaombea katika jina la Yesu washike hiyo pesa katika reality in Jesus name. Wale unaonanga ukifanya miujiza, Mungu akutumie katika jina la Yesu. Praise the Lord. Maana hata mimi kuna wakati nilikuwa ninaona nikiinua mikono juu hivi, watu wanaanguka, lakini ilikuwa katika ndoto. But now it's not imagination, it's reality. Hata stadium nitaingia. Inasema namna gani? Mimi ile siku tulienda Kasarani, nilisikia vizuri sana. Dorcas, ile siku tulienda Kasarani, nilisikia vizuri sana. Ndio, yaani hata hiyo sio kiburi. Nilijaza nguvu, ndio nilikuwa naona kuna haja hata kugusa watu mara mbili, nilikuwa nasema touch, touch, touch. Na nikikuona nimekutouch umekauka, mimi nakupita. Kuna haja. Naona mtu ameshinda kwa mtu, Baba, katika jina la Yesu ninaombea. Yaani sasa hivi mimi nimeombea watu kama 20. Nilikuwa yaani nasikia kweli kabisa. This is the ministry Mungu aliniitia. Hakuna haja kukaa hapo. Unaona vile uko na ugumu ya kiroho, ndio unatupatia hata kazi ngumu ya kukuombea. Maana hata moyo wako uko na uzito. Praise the Lord. Moyo wako uko na uzito. Wengine wanaangalia ni nani anawaombea. Bwana pesi. Ni nani anafungua macho? Ni nani anaombea? Huyo ni archbishop ama ni nani? Kama si archbishop, mimi siwezi kukua. Nitakusukuma. Nitakunikausha hapa. Nataka kuniletea aibu ya nini hapa? Some neno.
Matthew 17:21.
Yes.
However,
However,
this kind does not go out except by prayer and fasting.
By prayer and fasting. Na hiyo imeandikwa prayer and fasting ndio. Imeandikwa prayer and fasting. Okay. Najua kuna Biblia zingine zimeandikwa. Yako imeandikwa namna gani hivyo? Ezra. Prayer and fasting. Bernard, yako imeandikwa prayer and fasting. Are you sure? Tabitha, yako imeandikwa prayer and fasting. Okay. Winnie, yako imeandikwa prayer and fasting.
Hata haina hiyo verse. Haina hiyo line.
Hiyo ni Holy Bible. Mungu akusaidie upate pesa ununue Biblia. Na usiende kununua, this time utaleta nikununulie. Maana hiyo ni Holy Bible. Holy Bible ndio inakuwa na hiyo tabia imeng'olewa. Hata unasikia hata scripture haiko. Na si uongo anasema. Hiyo hata scripture hata iko imeenda imetoka 20 ikaenda 22. So 21 imetolewa. Ujanja wa shetani ndio mtu asikue kiroho. Na tunakataa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Number 8. Well, that's the point ni nyingi. Study the word of God is very important. Uwe usome neno. Neno litakufanya ukuwe na nguvu. Hiyo ni point ya 8. Psalms 119 verse 105. Psalms 119 105. Wacha nirudie polepole. Psalms 119 verse 105. Daudi anasemaje? Neno lako ni taa. Neno la Bwana likiwa ndani yako ni taa. You shall be strong in Jesus name. Hivyo ndivyo inavyosema Dorcas. Read for us. Na wewe utatusomea na Kikuyu.
Your word is a lamp to my feet
Your word is a lamp to my feet and light to my path.
and a light to my path.
Neno la Bwana ni taa na linakuongoza. Read the word of God. Make sure you have time to read. Hata kama unafanya kazi, hata kama unafanya kazi ya nyumbani, hakikisha wakati umemaliza kazi zako, usilale bila kusoma hata scripture moja. Na Yesu akasema, scripture tu, one scripture. Usikuwe tu mtu unalala hivyo. Utakuwa useless katika kiroho. Lakini kama unasoma neno la Mungu, utakuwa na nguvu. Hiyo Kiingereza kingine kinasema namna gani? Si Kiingereza, hiyo Kiebrania. Nataka tuangalie Kiebrania.
Ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra.
Ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa Ũnyonagia njĩra. Ndio uone njia. Maneno ndio hiyo, soma Bible. Read the word. Understand. Wewe unaweza kufikiria namna gani? Kwa nini pastor anatafsiri mpaka Kikuyu? Because I read, I tell, I sit down. There is a time ninaamka saa 6, ninakaa mpaka saa 8 nikiwa ninasoma tu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usifikirie ati mimi nitakuja kwenye uwanja kunisengenya nisisikie. Mimi nasikia lugha zote. Mungu amenisaidia. Hata Kichinese ninaamini ya kwamba Mchinese akikuja hapa niombe vizuri, nitaanza kutafsiri Kichinese. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati una study neno la Bwana utakuwa kiroho. Ukiona mtu anatoa tu makosa, ni kusema kwamba kiroho, kwa sababu mtu akiwa na love, love inafunikanga nini? Makosa. Lakini ukiona mtu akianza kuona kasoro zako, makosa yako anakuona sana, wewe ukicheka, ukifanya namna gani? Unajua kuna vitu ambavyo ukiwa na ulimwengu wa kiroho uko strong, system yako hauonangi. Bwana apewe sifa. Hauonangi. In fact ninaona kanisa letu likikuwa kubwa sana katika jina la Yesu. Nimeambia next year tunahitaji administration kwa hii kanisa. Hatujui ni nani, lakini tunahitaji administration, mtu wa kutusaidia mipango za kanisa. Mtu ambaye atakayetusaidia, mtu ambaye atakuja na ideas, na hii ideas anakuja nayo iko na suluhisho katika jina la Yesu. Hiyo kitu Mungu alikuwa ananenea asubuhi nikikuja, nilikuwa nasikia tu tunahitaji administration kwa hii kanisa. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Na si ati kwamba wako, lakini akiwa weak katika ulimwengu wa kiroho, hata physical atakuwa weak. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Msichana ambaye ako very strong na amesoma neno vizuri na amejazwa, kijana akikuja kukuuliza ati nilikuwa ninataka kukuuliza jambo, msichana angaliangi chini, anamwangalia straight, sema ulikuwa unataka namna gani? Bwana apewe sifa. Na anaongea, lakini ukiona mtu anaanza kuandika A B C 3 4 5 6 7, anaangalia chini. Bwana apewe sifa. Umetoka vizuri, maana kujijaza kwamba unaenda kuuliza mtu. Sasa unajua hapo ulipitia. Umejijaza vizuri leo mpaka nimuulize. Ukifika kwako unaanza kumwambia na mvua imenyesha. Na kuna mandizi. Na hiyo ndizi zinakuwa zimenona. Uliziona zile avocado? Hiyo ni kusema kwamba you are weak. Katika ulimwengu wa kiroho you are not strong. Mtu ako strong, ukifika kwa mtu unamwambia point. Nilikuwa nataka hivi na hivi na hivi. Hakuna kuogopa. Bwana apewe sifa. Wadada, ni vizuri mtu kujiulizia ama namna gani? Wadada, ni vizuri mtu kujiulizia ama namna gani? Ama uonanga tu mtu unampelekea handkerchief, unamnunulia maji, unamwambia ati kwamba asante, ataelewa, ataona size. Si unamwambia, ni vibaya kuuliza. Okay, hamjaomba kuulizwa, lakini si vizuri uambie mtu kwa nini wacha kushinda ukimpelekea handkerchief akisema anasikia joto, umekimbia kununua soda baridi ya kazi gani? So mwambie tu kitu kutoke mara moja katika jina la Yesu. Praise the Lord. Ndio Biblia inasema kwamba wanawake wa Kiebrania walikuwa na nguvu hata ya kupata watoto. Bwana apewe sifa. Sasa wewe unashinda tu hapo. Unapita pita. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu amekaa hapo unapita pita. Hata unataka ukitumwa kwa duka unapita pitia hapo. Na wengine hawataona. Bwana apewe sifa. Hata unainama hapo. Fanya kazi ya kuone na akuoni. Hakuoni. Hati hiyo ni ishara ya kuongea wewe ujijazie. Mimi siwezi kujijazia. Lazima niambie nini nataka. Wadada wameumbwa kuambiwa maneno, si ni kweli? Na katika kuambiwa, ai, miguu yako sijai kuona kama ya mwingine kama huyu. Hata ukiangalia uso wako vile inakaa, kai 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 inaniuanga. Hiyo peke yake inafanya anakuwa na feelings. Uongo ama ukweli? Ani naongea ukweli ama ni uongo? Si kuna mambo Justus alikwambia, hai mimi nikikuangalia hivi hata silalangi. Hata kukula nilishindwa, lakini ya kukula alikuwa anakudanganya. Alikuwa anakula. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Wakati uko strong katika ulimwengu wa kiroho, even the power of darkness utaishinda katika jina la Yesu. Acts of Apostles 26 verse 18. Acts of Apostles 26 verse 18. Darkness haiwezi ikakuzuia, haiwezi ikasimama. Power cover from evil haitaweza kukuzuia kwa sababu you are very strong. Acts of Apostles tusomewe 26 verse 18. Rakamashakaramaramaza. Yes.
To 17. I will deliver you from the Jewish people as well as from the Gentiles, to whom I now send you.
18, to open their eyes, in order to turn them from darkness to light, and from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sins and an inheritance among those who are sanctified by faith in me.
Yes. Amen. Amen. Kikuyu inasemaje? Lazima ukue. Biblia inasema kwamba wakati uko sawa, Mungu anakutumia, atakutuma, kuna watu utasaidia, kuna watu utafungua nguvu za giza, wale wanafanyiwa mateso. Unajua kuna watu wameuawa kiroho, utaweza kuwasaidia. Inasemaje Kikuyu?
Nĩ kũhonokia ngakũhonokia
Nilikuokoa, nilikuokoa, nilikuokoa.
kũrĩ andũ anyu
Kuna watu wenyu, sikiza, kuna watu wenyu ambao wanategemea wewe ukue strong, system yako ikue juu. Ehe.
ona kũrĩ andũ arĩa
Na kuna wale watu.
ona kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ingĩ o arĩa ngũkũrekia kũrĩ o, nĩguo
Ehe. Ehe. Hata wewe unajaribu, maana kuna watu hapa hawezi soma. Ehe.
ũkamahingũre maitho
Ukaingula maitho, yaani wafungue nini? Macho. Yes. Ehe.
magarũrũkĩre ũtheri matigane na nduma.
Matigana na nduma, yaani watoke waachane na giza. Nduma. Lazima nduma ya kwenu iondoke. Lakini lazima ukuwe spiritual in Jesus name. Unasimama unasema, ah, nimekataa my brother, nimekataa. Lakini lazima ukuwe kiroho sawa sawa. Na vitu zingine kama hizo ndio ukuwe strong. Be prayerful. Penda maombi, penda neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna wakati unajifungia wewe kwa nyumba unasema I command everything ambayo imezuia watu kwetu, ninakataa katika jina la Yesu. Na mimi sitakuwa hiyo. Mimi sitakuwa hivyo. So umesikia spiritual father akisema alifungua mlango na dirisha. Akasema sikiza shetani, kama ni kukosa mwokosa mahali pa kupitia, hata dirisha liko. Na akaona ni kama kwamba hata apande juu ya meza vizuri, maana shetani anaweza kuona ako chini, kwa hivyo haonekani vizuri. Hiyo ni kusema kwamba kiroho alikuwa sawa. Hauwezi kufanya mambo kama hiyo kama uko kiroho sawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vitu unaweza kuviamrisha leo na vikakuondokea. Hii kung'ang'ana umeangana, unaweza kuiamria leo iondoke na itaondoka katika jina la Yesu. Leo kuna nduma tutaondoa. After this kuna nduma tunaondoa. Kuna giza tunaondoa katika Yesu. Hii kitu inafanya ushikanishe vizuri, tunaondoa in Jesus name. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Tuko karibu kumaliza. Tuko karibu kumaliza. Naona ni nini mingi lakini hatuwezi kuisoma yote. Ningetaka tusomewe Mathayo 24:14. Mathayo.
And this gospel,
Praise the Lord. Naomba kuwe na prefect pale nyuma kwa sababu kuna kazi inaendelea hapa ambayo si nzuri.
And this gospel of the kingdom will be preached
Injili ya ufalme itahubiriwa kwa dunia yote kama mshahidi kwa mataifa yote,
in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come.
na hata mwisho utakuja. Bwana apewe sifa. Injili ndio tuhubiri, lazima tukue strong. Bwana apewe sifa. Mimi nitarudia tu ile msemo ya Pastor T ya kwamba tutainua wasupa na watu nini na hiyo hiyo tunataka, hatutaki kuinua watu dhaifu dhaifu, tu vitu dhaifu dhaifu, watu ambaye hawana nguvu ya kiroho, hata akienda mahali uweze kujivunia. Nataka kuinua mtu, wanawake wakisimama mahali, vijana wakisimama mahali, wazee wakisimama mahali, wanasema mpaka watu wanauliza huyo ni wapi, huyo ametoka wapi, huyo anataka kanisa wapi? Bwana apewe sifa. Yaani unasimama hata uwezi kuleta impartation mahali, hata impact peke yake hauna, hata mtu hawezi kuelewa pastor yako ni nani. Lakini unasimama mahali mpaka watu wanaanza kuulizana, na huyo ni mshirika wapi? Na huyo ni nani? Baba yake wa kiroho ni nani? Hiyo ndio watu tunataka tuinue katika jina la Yesu. Watu ambao hata ukienda kwenu wanauliza, na anataka kanisa gani? Siku hizi ako powerful. Hata kutembea. Bwana apewe sifa. Wacha kutembea kama mtu ambaye umekufa. Ni ndakwa umoja. Ndakwa. Madhena hii madhena tunaishinda katika jina la Yesu. Wewe si wa kwanza kupitia madhena. Hata sisi tumeipitia na tunaikanyaga katika jina la Yesu. We are move forward. Tunaenda mbele. Haturudi nyuma. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Jeremiah 33:3. Jeremiah 33:3. What can make you to be strong is to seek God. Pray, asking Him. Jeremiah 33:3.
To me and I will answer you.
Niite. Mungu anasema niite. Kwa hivyo hata ukisikia uko chini, ita Mungu.
And show you great and mighty things which you do not know.
Ukiita Bwana hata kama moyo wako iko chini, atakuja, ataacha kukuonyesha mambo, ataanza kukuinua. Ninaomba muinuliwe kiroho katika jina la Yesu. Ninaomba muinuliwe asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Naomba mkuwe wa mama ambao wameinuliwa, mkuwe wa dada ambao wameinuliwa, mkuwe wazee ambao wameinuliwa. Tunaweza kuwa wazee watano kwa hii kanisa, but wazee wako very powerful. Wazee wanafanya mambo makubwa. Bwana apewe sifa. I like. Wakati mwingine si kuchocha. Wakati unasikia mzee Bernard anasema kwamba mzee ni kusimamia nyumbani vizuri. Kwa hivyo kama mzee anasimamia nyumbani vizuri, hata kanisani mzee asimame sawa sawa. Si ati wamama wanaongea mambo ya rendi, wazee wamejikunja. Au sisi hatuna wamama, sio yaani wamama wanawalemea. Na wamama wa hii kanisa Mungu awabariki sana. Mko very strong. Bwana apewe sifa. Mko very strong. Nataka msimame na hivi. Hiyo ndio mambo tunaongea. Leta suluhisho katika jina la Yesu. Kwa hivyo si mzee akianza kuongea maneno hata kama una kitu unatokelezea. Bwana apewe sifa. Unasikia unaongea na nimesikia mmeongea mambo ya renti sana. Unaleta suluhisho. Bwana apewe sifa. Hata kama una koti, jaribu kukaa kama umevaa nini? Koti. Praise the Lord. Ukikaa kidogo na mrefu unakaa kama unajitengeneza. Bwana apewe sifa. Unakaa kama unajitengeneza. Sasa naona mimi sina gari, lakini anataka na ufunguo. Kuna mahali nimeenda na dada mmoja akaniuliza, na hiyo gari yako umeipaki hapo? Nikamwambia iko tu kwa parking somewhere. Don't bother me. Mwingine alikuja hapa akakuta ni ufunguo iko hapa, akaniuliza ile gari iko pale ni yangu mchungaji. Na kuna gari smart. Nikasema ni vile nimevaa. Bwana apewe sifa. Na saa nyingine ninaendanga nayo mahali nimeibeba na hivi nimeibeba namna hivi. Na ninafinya finya kidogo namna hivi. Na wengine wakaniuliza hiyo gari, nikamwambia hiyo gari ni kubwa, haiwezi toshea hapo. Bwana apewe sifa. Hata nikiingia kwa matatu nifinya finya namna hivi, unaona kama watu walikuwa wananifinya. Wanaanza kunisongea. Bwana apewe sifa. Yeah. Praise the Lord. Acha kukaa kaa namna hivi. Mimi nimeenda hata nafunguliwa matatu. Ninafunguliwa matatu. Kuja kuja, mtu anataka kuingia mahali, anaambiwa hapana. Ngoja mchungaji aingie. Bwana apewe sifa. Bila unafaa, nimekutana na vijana watano asubuhi. Nikija kanisani, nikiwa kwa barabara. Wakasimama hapa wanasalimia pastor na wamekula vitu zao. Sisi hatujakula chai nini nini nini. Nani aliwaambia mimi ni pastor? Kuna kora nimevaa. The way you represent yourself itaonyesha wewe ni nani. Angalia vile unavaa. Angalia vile unakaa unakuja kanisani. Wewe unakuja kama wewe mtu mnyonge. Na ukikuja hata utakangi watu wajue ni wa CFF Kiamumbi. Unakuja kama unaangalia. Kuna mtu anaangalia mahali unaingia. Unaingia kama mwizi. No wonder hata nikikwambia tuende mahali utaki, unasema niko nyuma yenu nakuja. Ah, leo utakuwa nyuma yetu, tunaenda pamoja. Bwana pesa. Sasa mimi ni mtu naweza kusikia aibu kutembea na mimi, hata kuniita kweli. Naweza sikia aibu ya kuniita kusema kujivunia kusema mimi ni mchungaji wako. Eh? Siwezi kukuangusha. Kama ni look unajua kupiga look. Kwa hivyo usiniletee. Ama nataka nitafute inaitwanga boy tie. Nitatafuta zote. Bwana pesa. Nitatafuta hizo boy tie nitaweka. Look unajua kupiga. So usinione namna hivi ati uone ka ai mimi niko sawa kiroho. Niko fit. Bwana pesa. Mimi si weak. I'm not weak. Na kama kuna kitu huwa ninakataanga ni kushindwa. Mimi I'm not weak person. Siamini katika kushindwa. Hata kama sina pesa najikaza. I don't believe in failure. Bwana pesa. Praise the Lord. Hata nimekaa hata sasa naweza kuwa mfuko ina. Lakini unaona kama ninakaa kama mtu ana kitu. Unakaa hapo umeinama mpaka kila mtu akikuona. Inataka mtu anakuja kwako na kuambia kwamba na nilikuwa nataka unikopeshe 20,000. Unamwambia yenyewe umekuja right time. Lakini kuna cheki itakuwa majua. Hiyo si uongo. Hiyo ni faith. Yeah, hiyo ni faith. Hata ukiona tunakwambia kwamba jioni tutaona vile Mungu atafanya, si kwamba sisi ni waongo. Niko katika maandiko, scripture. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ndiposa ninapenda president wetu. Mimi napenda president kwa sababu is a president of Kenya. Anasema barabara zote kutoka Makadisho mpaka nini tutaweka lami. Huyo ni faith. This person anatoka katika Pentecostal. Msijaji yeye. Wewe unataka aseme nini? Eh? Kwa hiyo mimi nikisema hapa nikisema leo watu wote Mungu atawabariki. I'm not lying. Yesu alisema atarudi na hajarudi mpaka leo. Hiyo ni uongo. Faith atakuja. Wacha kushinda hapo kuniambia kwamba ati nilikuwekelea mkono Jerome na mambo itatendeka. Bwana apewe sifa. Hata leo kuna watu ninaombea. After ibada kuna watu ninaombea. Bwana apewe sifa. Kuna mambo lazima tu connect in Jesus mighty name. Praise the Lord.
Lakini wewe kushinda shinda hapo unakaa ni kama ni hiyo maneno haifanyi kazi. Hata nikiita watu kwa kama nilikwambia jana, tokelezea. Hii ndio faith. Praise the Lord. Come again. Kuja. I surrender in Jesus name. How many times nilikuwa natokelezea? Mimi nilitokelezea mara nyingi. Kwanza nilikuwa nasikia mafuta imeitishwa. Ah, nasukuma watu. Wewe niondokee. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na nimesikia hata mkubwa wetu akisema kwamba alienda mahali akasikia chupa ya mafuta imeitishwa. Akatokelezea akapakwa na akasikia hiyo mafuta ni kama ni vizuri, arudi kwa laini apakwe. Asha ndio alimwambia, wewe tafadhali mtu apakwangi mara mbili, nenda ukae usitusumbue. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo piga luku vizuri. Kama ni mwanadada vaa vizuri. Bwana apewe sifa. Wacha watu wajue kwamba umeokoka. In Jesus name. Na pia smile isiishe kwako. Wacha kukaa stone face. Ni kama umekaa ni kama ni gari imepitia miguu ya gari imepitia kwako tu. Vile unakaa stone face hata unatuogopesha. Even the angel hawezi kuja ndani yako. Vile unakaa hata watu wanashindwa. Hai. Baba unakuja kutuongoza hapa tunashindwa. Hai. Haleluya. Kwani ni vita? Tumekuja kwa Alshababu ama ni nini? Bwana apewe sifa. Unajua hata kuna the way unaweza kulead maombi hapa watu wafikirie na hapa ni vita hizi tumekuja vita. Hapa hatujakuja kanisani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima face yako ionyeshe uko na kiroho uko sawa. Bwana apewe sifa. Haleluya. I don't want to comment too much. Lakini hivyo ndivyo mambo ilivyo. Joshua akasema, Joshua 4:24 verse number 14 na 15 ya kwamba choose. You must choose today. Nataka tumalizie hiyo neno, niwaombee, alafu tupatie mwenye anatuongoza katika uombezi, atupeleke katika maombi na Mungu atatubariki. Joshua 24 verse 14. Lazima uchague leo kile utafanya katika jina la Yesu. You must choose. Joshua 24 verse 14 na 15. Dorcas utatusomea, alafu Justus atusomea na Kigiriama na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Mara bashanda rabarabushaka rabababa rekamasaka.
Joshua 24:14.
Yes.
Now therefore fear the Lord,
Sasa ogopeni Bwana Mungu. Kile kinaweza kufanya ukue katika spiritual vizuri ni kuogopa, uoga ya Bwana. Uoga isitoke ndani yenu. Na ukiona umeanza maenia, kuenea ovyo ovyo, ni kusema kwamba kiroho uko low. Maenia ni kusema kitu. Unajua kuna faith na kuna uongo. Na nataka mtofautishe uongo na faith. Ninaamini kesho Mungu atanibariki. Hiyo si uongo. Ninaamini nitakuwa na gari langu mwezi ujao. Hiyo si uongo. Ninaamini nitaoa. Hiyo si uongo. Lakini maenia ni kusema kwamba unasema nitafanya, lakini ndani ya roho yako unaona, unajua tu kabisa hii ni kudanganyana danganyana. Kuna faith na uongo. Endelea.
serve him in sincerity and in truth,
Tumia, yani tumikia Mungu. Sincerity ni Kiswahili ni sincerity. Eh?
Moyo safi.
Kwa moyo safi. Tumikia Mungu kwa moyo, roho safi. Biblia inasema heri wenye roho safi. Tumikia Mungu kwa roho safi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Uso yako itaonyesha. Kila kitu unafanya itaonyesha. Bwana apewe sifa. Sasa mtu kama my sister hapa anaitwa nani? Anaitwa ni my daughter. Anaitwa Alice. Si hata Alice unaweza enda kwake umwambie kwamba nitafutie 100,000 nitakurudishia. Maana wewe ukiona anakaa aje? Si anakaa pesa. Sincerely, be sincere. Kaa vizuri, kaa proper, kaa sawa sawa.
and put away the gods
Na muweke kando miungu. Kuna vitu lazima tuweke kando so that we may be strong in physical. Our system ya kiroho ikuwe juu katika jina la Yesu.
which your fathers served on the other side of the river and in Egypt.
Hatutaki kukua kama vile baba zetu walikuwa, vile walikuwa na udhaifu, vile Mungu hawakuona Mungu akifanya kazi. No, tuweke hizo vitu side.
And if it seems evil to you to serve the Lord,
Na kama inaonyesha, sikiza, hiyo ni choices umepewa. Kama unaona kutumikia Mungu ni mbaya, unataka kwenda kurudi kwa vitu za utamaduni. Saa hizi tuko msimu inaitwa msimu ya festivals ama inaitwa magani? Saa hizi ni masherehe zinatandikwa. Saa hizi kuna watu watabackslide. Nakwambia, kuna watu watakunywa, kuna watu watafanya nini? Choose what? Wacha ukienda kunywa ushauri watu wajue umeokoka. Let people know wewe umeokoka. Hata unaingia namna hiyo unawaambia kwanza wacha tuombe kwanza kwa sababu ya safari. Baba katika jina la Baba wanasema haya.
Na Muthoni kumbe anakuanga ameokoka. Unasikia watu wanasema, Muthoni, Muthoni, nekwega, nekwega mno. Lakini kuna vile unaweza kwenda kuingia na watu unaona hii hata inatuambianga imeokoka. Hii haijaokoka.
Choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served, that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites, in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord.
Amen. Choose. Bwana apewe sifa. Justus, kwa sababu wewe mtatumia mfano wako mwingi mara nyingi hapa. Ukiona mke wako anakuambia kwamba hii nguo umevaa hainipendezi, sikiza mke wako. Bwana apewe sifa. Maana ndio kioo. Ukiona amekwambia kwamba mke wako hata akikwambia acha ndevu zikuwe kubwa, yeye wacha zikae kubwa. Mtu mwingine akikwambia siko mbaya, wacha na mtu mwingine, sikiza mke wako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ndio tukue strong. Unajua, your wife can make you to be weak or to be strong. Your man can make you to be strong or to be weak. Kama kila siku ni kudharau mtu, kumwambia hana akili, hata hakuna pongezi, wewe ni kama hukusoma, ni kama hata ulienda kwa shule, ulienda kulala. Mambo kama inafanya mtu akuwe very weak. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Yeah. So ni vizuri kusikiza yale mambo ambayo inasemwa na watu, na maneno inaweza kufanya mtu akuwe weak ama akuwe strong. Unajua kuna watu hapa hawajai kuitwa daughter, lakini kumuita daughter alafu umkaribishe karibu namna hivi, anasikia kweli huyu ni baba, mpaka ana feel. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kile kinaweza kufanya wasichana wakuwe strong ni baba ndio huwa anafanyanga msichana akuwe strong, si mama. Mama anafanyanga mwanaume akuwe strong. Ukiona wanaume wako na shida ya kuongea na wasichana, na yeye hakukaa na mama yake. Angalia Jacob, amekaa na mama yake kwa jikoni, naye ameingia kwa Laban. Wewe umeona kama ameshindwa kuchagua? Kimwili kinajua kuchagua. Kiko strong, system iko sawa. Lakini yule alikuwa anashinda na baba yake, akaambiwa kwamba kinga kasia hii, nenda uchunge ng'ombe. Naye akienda kwa wadada namna hivi, unaona anatoka anasema mimi sipendagi kukaa mahali kuna wadada. Hapo na kasoro. Bwana apewe sifa. Lakini kijana aliyekaa na mama yake anaenda straight kwa msichana, anamwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Maana mama yake alikuwa anamtia nguvu. Na mama ndiye anajuanga kijana. Hata watu wakianza kusema kwamba kijana ako na shida, mama ndiye anaweza toa ushuhuda. Mzazi wako namba 1 ndiye anaweza kutolea ushuhuda, aseme mtoto wangu hakuangi na kasoro. Bwana apewe sifa. Hata mke wako akisema kwamba wewe ni roho unafanga tu, mama yako anasema msichana, kijana wangu ako sawa. Maana kuna vile mama anaweza kusema sitaki kusema hapa kwa sababu tuko wengi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yule ambaye anaweza kufanya mtoto akuwe strong, msichana, mtoto wa kike akuwe strong ni baba, si mama. Baba ndiye atafanya kuwe strong. Anamwambia maneno mpaka msichana, alafu kinawekwa hapa. Sasa shida wengine wamewekwa hapa, mpaka akienda kuoleka anataka mwanaume amweke hapa. Akikataa kumweka hapa anaona kama hii ni shetani, hii ni ngoma hii, hii ni ngoma. Na si shetani, ni vile nao kwao vile ililele. Kwa hivyo tukubaliane. Kwa hivyo changes zingine tutaletewa na watu tu, tukubali ndio tukue strong katika jina la Yesu. Kuna watu watakuja na ideas hapa, tupore hizo ideas ndio kanisa liende mbali. Tukubali ideas za watu ndio kanisa liende, tusiwe watu wa kupinga pinga vitu. Tu hiyo tumekataa, tumepinga. Hapana, tukubali kubora ideas, kanisa litaenda mbali. Tumalizie na Kikuyu, tunataka tuombe, niwaombe, alafu tutakaribisha Mr. Dorcas atupeleke kwa uombezi. Mashakatana basha.
Joshua 24:14. Tondũ ũcio rĩu wĩtigĩrei Jehova, mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga.
Mũtarĩ na ũhinga.
Mũmũiguĩte oma oma, na mweherie ngai iria maithe manyu maatungatagĩra mũrĩmo ũcio ũngĩ wa rũũĩ rwa Farati o na Misiri, mũtigane nacio, mũtungatagĩre o Jehova. 15. Na rĩu
Ne rĩu
mũngĩkorwo nĩ mũkuona atĩ na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thuurai ũmũthĩ
Thura ũmũthĩ
ũrĩa mũrĩtungatagĩra,
ũrĩa mũratungatĩra,
mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu maatungatagĩra mũrĩmo ũcio ũngĩ wa rũũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa matũũranĩtie nao, arĩa Arĩa mũtũũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, Tũrĩtungatagĩra Jehova.
Na nyumba yako ale. Haleluya. Ramakuzarabayanda. Hata leo madam amesikia vizuri. Lazima tuamue katika Yesu. Nataka niwaombee. Inamisha uso wako chini niwaombee, alafu Mr. Dorcas atachukua nafasi ya kutuongoza uombezi siku ya leo. Father, in the name